Sababu Gray alikuwa mdogo kwangu, nimempokea timu ya taifa Zanzibar, nimempokea timu ya taifa Tanzania na hata bara mimi nimekuja mwanzo kuliko yeye, lakini mchezaji ambaye ameifuata kwa nyayo nyingi sana kwangu ni hazina, na naomba tu mabeki waendelee kuiga mfano kutoka kwa Gray Morris. Ameachia nafasi na wanatakiwa waige vijana kupitia Gray Morris, na nadhani na wakiendelea kumuiga mazuri yake watafika mbali. Mimi kwangu ni namheshimu na namrespect, ni mchezaji ambaye mzuri na hana mfano kwangu.
Cannavaro kuondoka kwa Agrey, hatuna pengo kwenye nafasi yake.
Sasa anatoka Gray anabakia kuna mtu fulani anaingia. Anatoka Gray anakuja Mwamnyeto. Hata mimi nimetoka nimeacha watu. Ndio vitu kama hivyo. Unapo kama daladala unashuka anaingia mwingine. Hii ni daladala, huwezi ukakaa maisha, lazima utoke aingie mwingine.
Fikiri Kongo ilikuwa kipimo sahihi kabisa, chaguo sahihi kwetu kujipima nguvu.
Sahihi na sahihi kabisa, kwa sababu hawa ni machampion wa CHAN miaka na mara mbili mfululizo.
Ndio.
Wamechukua Rwanda, wamechukua na Ivory Coast. Alafu angalia wachezaji walioko mule. Wachezaji walioko mule na timu zao, wana timu nne ambazo zinacheza kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Umeelewa? Umenifahamu? Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ilikuwa ni kipimo kizuri. Naamini kabisa ni kwamba tumepata cha kuona, tumepata picha na naamini kabisa mambo yatakwenda.
Mwalimu, uliona nini mpaka kipindi cha pili Tanzania ikaja vizuri kuliko kipindi cha kwanza?
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Ni kwamba tulisema tutakuja kuwajaribisha wachezaji na bahati nzuri tumewajaribisha.
Ndio.
Walioanza kipindi cha kwanza ni wachezaji wa Kitanzania na walioingia kipindi cha pili wachezaji wa Kitanzania. Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Haya.